Vita ya Harmonize pamoja na managers wa Wasafi bado imeendelea kuwa kubwa. Hii ni baada ya hao mameneja wa Wasafi kuweza kumuweka katika namba ambayo Harmonize pamoja na mashabiki zake wanasema kwamba haistahili Harmonize kukaa, kwa sababu tuliona orodha ambayo ameitoa meneja wa Wasafi ambaye ni Sallam SK na kuweza kumuweka Harmonize namba 10 katika wale wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022. Lakini Babu Tale hakuwa nyuma, pia alikuja kuleta listi yake akamweka Harmonize namba 7, kitu ambacho kwa Harmonize anasema hii namba mnaikwepesha tu, lakini mtaa unaelewa kwamba nilistahili kukaa namba 1, au aidha labda ningekaa hapo juu hata kama sio namba 1, lakini kitendo cha kwenda kunilinganisha mimi na Lavalava na mimi nikawa chini ya Lavalava ni kitendo fulani kama cha dharau fulani hivi. Nimeona hata baadhi ya mashabiki wanasema yani huwezi ukamweka Lavalava juu afu Harmonize ukamweka chini, na kuna listi nyingine ameingia Lavalava lakini Alikiba amekosekana. Kwa hiyo kitu fulani ambacho baadhi ya mashabiki wanasema ni kama kumdharau fulani hivi au kuudharau muziki, kwa sababu watu wanaamini Lavalava hawezi kumzidi Alikiba au hawezi kumzidi Harmonize kwa sababu uimbaji wa Lavalava kitu fulani ambacho kinachekesha sana. Sasa tukianza na ile listi ambayo aliitoa Sallam SK. Sallam SK yeye alichapisha hii listi na kuandika Tanzanian Top 10 Artist Bongo Flava mwaka 2022, na pale chini akawa ameandika Merry Christmas and Happy New Year. Na namba 1 alimuweka Diamond Platnumz, namba 2 akamweka Zuchu, namba 3 Mbosso, namba 4 Marioo, namba 5 Rayvanny, namba 6 Jay Melody, namba 7 Alikiba, namba 8 akamweka Nandy, namba 9 ni Lavalava na namba 10 ni Harmonize. Katika hii listi cha kwanza kwanza amezingatia wasanii wake ambao anawamanage, Simba, Zuchu, Mbosso, then akamweka Lavalava kwa sababu tunafahamu Rayvanny alishatoka kwenye lebo yao. Sasa ukiangalia hapa Lavalava amekaa namba 9, then Harmonize amemweka namba 10. Kitu ambacho baadhi ya watu wakasema ni kama kudharau fulani hivi, yani Lavalava hawezi kumzidi Harmonize. Lakini sio kesi. Unajua mtu anapokuja akakwambia haya ndo mawazo yangu, hutakiwi kupingana nayo. Hayo ndio yalikuwa mawazo au mtazamo wa Salam, namna ambavyo ameuona muziki ulivyoenda kwa mwaka huu 2022 ukiwa ukiungoni kabisa kwa watu ambao wamefanya vizuri kwake yeye kwenye listi yake. Sasa kitendo cha Salam kuandika hivyo, Harmonize alikuja kuandika kitu fulani, akaandika thank you Kipara, no matter what, 10 dot Messi, akaweka na kile kisimbo cha mbuzi. Alichokimaanisha Harmonize, unafahamu kwamba ana ule msemo wake wa no matter what, no matter what, kwa akaandika kwamba thank you Kipara. Kipara ni Sallam SK. Asante Salam, haijalishi lakini nakushukuru na ninakupenda. Alafu akasemaje, hata Messi anavaa jezi namba 10 lakini ni bora duniani na juzi tu ametoka kutoa kombe la dunia. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Kwa hiyo unaweza ukaniweka namba 10 tu, labda umeamua tu kuniweka huko, lakini mimi sio kwamba eti sio bora. Mimi najitambua ni namba ngapi? Ni namba 1. Ni kama kuna kidharau fulani hivi alikuwa amekichukulia Harmonize. Hakuishia tu Sallam SK, Babu Tale pia ndo akawa amekuja na yeye na listi yake, ambapo listi ya Babu Tale ilienda kama ifuatavyo. Akaa pale namba 1 amemweka Diamond, namba 2 amemweka Zuchu, namba 3 akamweka Mbosso, namba 4 akamweka Nandy, namba 5 Rayvanny, namba 6 Marioo, namba 7 Harmonize, namba 8 Juma Jux, namba 9 Jay Melody na namba 10 akamweka Lavalava. Kwa hiyo huku Harmonize kwenye ile list ya Babu Tale yeye amekaa namba 7, sehemu ambayo kwa Sallam SK alimuweka Alikiba, lakini kwenye list ya Babu Tale Alikiba amemtema kabisa. Yani hapo ndipo ambapo mashabiki wameanza kusema kwamba yani nyinyi ni kama vile tu mnaamua kuparilia, yani ile lebo yenu ionekane ni bora zaidi, kwa sababu kitendo cha kumuingiza Lavalava kwenye listi then unamtoa Alikiba kwenye listi ya Salam, Juma Jux hajaingia kabisa, lakini kwenye listi ya Babu Tale amemuingiza Juma Jux ila kamtoa Alikiba. Watu wanaamini Alikiba ni bora. Yaweza kuwa pia hata angesimama namba 1, lakini kitendo cha kwenda kumweka Lavalava na usimweke Alikiba, Babu Tale sijui umenini, watu wanasema kama vile Babu Tale amezingua fulani. Sasa hata Babu Tale alipoposti ile list yake, Harmonize pia alikuja kumshukuru, ambapo alimwandikia kwamba no matter what CR7 good wish Babu Tale, akamwekea ile emoji ya love pamoja na ya kushukuru kwamba haijalishi Ronaldo anavaa jezi namba 7 lakini ni bora duniani. Kwa hiyo hata kama umenipa namba 7 Tale, lakini mimi bado ni bora. Akamjibu vile vile kama ambavyo alimjibu kule kwa Messi ambapo amewekwa namba 10 na kipara. Halafu hakuishia pale, akaja akaposti akaandika kwamba kupitia Insta story yake akaandika, namba mnayoikwepesha mitaani washaishtukia. Merry Christmas, kwa neema ya Yesu Mungu Baba atuponye, kila mwenye maradhi amsimamishe na damu ya Yesu imfunike, amini inshallah. Jambo ambalo pia limechanganya watu kwamba Harmonize umetuandikia nini? Mbona hatukuelewi? Kwamba namba mnayoikwepesha mtaani washaishtukia, ile mnavyotaka baadaye mniweke namba 1, mnakwepesha, huyu kanipeleka namba 10, huyu kanipeleka namba 7, tayari mtaa umeshashtukia, wanaona kama mmekuwa wadananda au watu fulani ambao mna namna yenu tu, kuna kitu mnakitengeneza. Lakini hapa akasema heri ya Christmas, ni jambo zuri pia kuwatakia ndugu zetu Christmas njema. Lakini sasa hapa tena akaendelea, kwa neema ya Yesu Mungu Baba utuponye. Watu wakauliza nani tena anaumwa, mbona hatukuelewi? Huku chini akamaliza na amin inshallah. Sasa hapa watu wakasema oh, Harmonize utakuwa uko vitu wewe, sio bure, uko vitu. Hizo ni moja kati ya comment ambazo nilikuwa naziona. Kwenye upande wa comment za mashabiki, watu wengi ni kama hii listi hawajaielewa kwa kweli, kwa sababu nimeona hata meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe alikuja akaposti picha ambazo zilipigwa kwenye ile show ya Harmonize ya juzi tarehe 25 na kuandika mapicha ya kutisha, thank you Dar es Salaam, thanks to all who supported this historical event. Much love forever number one, aka Tanzanian and Messi, akimaanisha kwamba Harmonize daima atabakia kuwa namba 1, aka Tanzanian Messi, na kumpa hilo jina la Messi kwamba si ndo namba 10 wenu, lakini sisi bado tunajua ndo namba 1. Kwa hiyo hilo pia ni dongo ambalo Jembe alikuwa amewapiga wale manager wa Wasafi. Kwa hiyo Jembe naye sasa hivi anaanza kuingia kwenye battle, mkitupa maneno naye anatupa maneno, kwa sababu kule sinema manager ndo wameamua kama vile kumshusha Harmonize, na yeye meneja wake amesema na mimi siwezi kukaa nyuma, wacha na mimi niweze kuwajibu. Kwa hiyo kuna battle fulani hivi ambayo inaendelea kati ya upande wa Konde Gang pamoja na managers wa Wasafi, na sijui issue ya battle itaisha lini kwa kweli. Tukipita na baadhi ya comment za mashabiki ambao wao ni kama hawajaafiki hivi. Kuna huyu mmoja alicomment akasema ile list ya salamu na kuandika, kaka umechanganyikiwa, yani Lava Lava anamzidi Harmonize, ha, una wadudu kichwani wewe. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba I believe kwamba Diamond ni namba 1, lakini sikubaliani kwamba Harmonize ni namba 10, ni namba 2 no doubt. Kuna mwingine alisema kwamba sikubaliani na Zuchu kuwa namba 2, Zuchu hawezi kuimba kumzidi hata Nandy. Huyu alikomenti hivyo. Kuna mwingine alimwambia shame on you Salam, kweli Lava Lava kwa ngoma gani aliyotoa mwaka huu 2022? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hii hapa ni roho mbaya tu unaendeleza dhidi ya Harmonize, cause hakuna Mtanzania asiyejua kuwa Harmonize ndiye anaongoza kwa chati kwa sasa, licha ya wewe bosi wako na machawa wengine mliowaajiri kumpiga vita ya kufa mtu. My friend, Harmonize mambo yake ni story for another day, pamoja na bosi wako kufeki kuwa anaumwa, ila show ya Hamo ya leo imeenda vizuri, nendeni kule. Unajua ile Diamond Platnumz aliposti kwamba yuko hospitali ametundukiwa drip. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ilikuwa ni kama target ya kuwaondoa watu kwenye reli ili wasisupport ile show ya Harmonize, wa focus na ugonjwa wake. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema hivyo. Kwa hiyo huyu yaka anamwambia mbali na bosi wako kufeki sijui nini, lakini mwisho wa siku show ya Harmonize imekuwa kubwa. Na hata kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema show ya Harmonize haijajaza, haijapata watu, lakini ukweli ni kwamba kama umetazama videos, Harmonize alifanya poa, na kwa sasa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na live band, yani show yake ilikuwa kubwa kwa kweli. Hiyo haters Haters mpumzike kidogo. Harmonize alifanya vizuri katika hilo, tumpongeze. Inapofikia mtu akafanya vizuri, tuache ule utimu, tupongeze kitu kizuri kinapofanyika. Tunasubiri pia show ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi huu Disemba. Yenyewe pia itakuwaje? Itaweza kulingana na ile ya Harmonize? Itazidi au itakuwa chini? Kubwa zaidi, subscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA ili kuweza kujua itakuwa vipi.